Siku nyingine tu mpira ndio unavyotokea. Unaweza ukaingia first half watu bado wanajitafuta, na ndio maana umeona tulivyorudi second half wameamka. Kwa hiyo yote kwa yote ina maana mechi tuliipoteza first half. Kwa hiyo ndio maana nikasema nawapongeza, wameweza kutumia ile zile nafasi, basi pongezi kwao Pamba.
Siku hadi siku gepu linazidi kuonekana kwa kubwa upande wa Dodoma Jiji. Pengine mipango ni ipi na michezo mingi ya ugenini?
Kikubwa ni michezo iko mingapi, sio ugenini wala nyumbani, kwa sababu mbona hao wameshinda ugenini. Kwa hiyo kikubwa unajipanga vipi kwenda kucheza game inayofuata. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri leo tutasafiri kuelekea Namungo. Kwa hiyo hapa plani sasa hivi Namungo tutacheza namna gani ili tuweze kurudisha pointi tatu zetu.
Kuna maboresho yote ambayo mmeyafanya hii kama benchi la ufundi ndani ya dirisha hili dogo la usajili,
Maboresho yapo, maingizo yapo yameingia, kwa hiyo yanaingia taratibu kwenye timu.
na maendeleo yanaonekana vipi kama mwalimu?
Sio mabaya, sio mabaya. Utaona mabaya kwa sababu leo tumefungwa, lakini sio mabaya. Wapo ndo timu tunakwenda kwa sababu tulipumzika muda mrefu, tumerudi, kwa hiyo sasa hivi ndo tumeanza. Kwa hiyo kipigo kitakuwa kimetustua.
Komenti yako moja ukiwa kama mwalimu ndani ya msimu huu wa 2025, mzunguko wa kwanza, sasa hivi unaingia mzunguko wa pili, umetazamaje msimu na una lipi la kuzungumza?
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu, popote unaweza ukafungwa na popote unaweza ukashinda. Hilo ndio kubwa.
Sawa.
Katika ardhi ya ugenini ikiwa ni mchezo wa kwanza mara baada ya urejeo wa ligi.
Ya kikubwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kama nilivyosema hapo awali haitakuwa mechi rahisi, lakini kikubwa ni kwamba yani yale malengo yetu yametimia, kwa sababu tulisema kwamba tunakuja na tukiwa pointi moja mkononi, tunatafuta mbili ziwe tatu, na Mungu ametuitikia kwa hilo. Tunamshukuru Allah, yeye ndiye mweza wa yote, yeye ndiye mpangaji wa yote.
Mwalimu, umeonekana ni mwalimu ambaye unachukua timu za chini na unanyanyua kwenda juu. Siri ni nini?
Ambayo kuchukua timu za chini kuzinua juu, lakini sio kitu rahisi, sio kitu rahisi kwa maana kwamba unajua kwenye kutengeneza timu ni kazi kubwa, ni kazi ngumu, sio kazi kubwa, kazi ngumu. Lakini yote kwa yote namshukuru Mungu kwamba viongozi wangu wameweza kunielewa, japo katika raundi ya mzunguko wa kwanza tulikuwa hatujapata matokeo mazuri sana, lakini tulipambana tukapata pointi 12, tukasema tujipange kwa dirisha dogo ambalo limekuja. Na dirisha dogo nadhani nimejionea wenyewe. Tuna wachezaji ambao tumewapanga ambao wengine walikuwa majeruhi wamerudi, kuna wengine ambao tumewasajili wapya. Kwa hiyo nilisema hapo mapema sana kwamba Pamba ina kikosi ambacho unaweza ukatoa huyu ukaingiza huyu. Nadhani leo umejionea wenyewe, tumetoa huyu tumeingiza huyu, kiasi kwamba yale mapambano yanakuwa vile yanaendelea pale.
Dirisha dogo limelipa mwalimu.
Kwa kiasi kikubwa limelipa, kwa kiasi kikubwa nasema limelipa kwa 100%.
Mwalimu, tumeona toka kujiunga kwako na kikosi cha Pamba Jiji kumekuwa na licha ya tofauti ya kutoka ushindi kwa baadhi ya michezo mzunguko wa kwanza, lakini tumeona baadhi ya mabadiliko na sasa tunaona unaanza mzunguko wa pili kwa ushindi mchezo wa kwanza. Pengine tuseme yale ambayo umeanza kuwekeza ndani ya kikosi cha Pamba Jiji yanakuletea majibu.
Of course lazima niseme kwamba kama nilivyosema kwamba Pamba haiwezi kushuka daraja. Hilo nilisema mapema sana kwamba Pamba kushuka daraja katika mikono yangu haitakuwa rahisi. Itakapokuwa rahisi kushuka Pamba daraja, basi nitakuwa kwanza mimi kukimbia mbio. Lakini yote kwa yote nasema kwamba Pamba haitashuka daraja, tunaendelea kupambana, mwisho wa siku naamini kwamba timu na timu ambazo ziko juu tutazikamata. Inshallah.